Russia yatahadharisha kuhusu uingiliaji kijeshi huko Niger. Wizara ya mambo ya nje ya Russia imetahadharisha kuhusu hatua yoyote ya kuingia kijeshi nchini Niger. Oleg Ozerov, naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia katika masuala ya Afrika ambaye pia ni mkuu wa sekretariat ya jukwaa la ubia kati ya Russia na Afrika, ametahadharisha kuwa uingiliaji wowote wa kijeshi wa nchi ya jinabi katika masuala ya ndani ya Niger utakuwa na taathira hasi. Jumuiya ya ECOWAS, kumbuka, Jumatano iliyopita ilitangaza kuwa ipo tayari kuingilia kijeshi huko Niger. Hata hivyo, imesisitiza kuwa uingiliaji kijeshi ni chaguo la mwisho kwa ajili ya kile ilichokitaja kuwa ni kurejesha demokrasia nchini humo. Kikosi cha askari wa gadi ya rais wa Niger Jumatano Julai 26 kilimfunga ndani ya ikulu kiongozi wa nchi hiyo Mohamed Bazoum na kisha kumwondoa madarakani. Siku mbili baadaye, yani siku ya Ijumaa tarehe 28 Julai, wanajeshi waliofanya mapinduzi wa Niger walimtangaza Jenerali Abdulrahman Tichian kuwa mkuu wa baraza la mpito la nchi hiyo. Niger ina ukubwa wa kilomita za mraba milioni 1.3 na athari ya karibu watu milioni 25 na laki 4 wa nchi hiyo ni Waislamu. Wakati hayo yakiendelea kwa upande wa Urusi, ni kwambie mpasuko unazidi kuzuka ndani ya ECOWAS kuhusu kuivamia kijeshi Niger. Wanajeshi wamefunga anga. Licha kumalizika muda uliowekwa na ECOWAS kwa baraza la kijeshi la Niger kuhusu kukabidhi madaraka, lakini hakuna ishara zozote zinazoonyesha kuwa jumuiya hiyo ya kiuchumi ya magharibi mwa Afrika iko tayari kuchukua hatua za kijeshi dhidi ya wanajeshi waliofanya mapinduzi nchini Niger. Tovuti ya habari ya Al Jazeera imeandika kwenye ripoti yake kuhusu matukio ya hivi karibuni nchini Niger kwamba macho yote yapo kwenye hatua itakayochukuliwa na jumuiya ya kiuchumi ya Afrika Magharibi ambayo imetishia kutumia nguvu za kijeshi kumkomboa rais aliyepinduliwa na wanajeshi nchini Niger, Mohamed Bazoum, na kumrejesha madarakani. Kwa mujibu wa Al Jazeera, muda uliotolewa na ECOWAS kwa wanajeshi wa Niger ulimalizika Jumamosi usiku, lakini hadi hivi sasa hakuna ishara zozote zinazoonyesha jumuiya hiyo itatekeleza vitisho vyake kwa wanajeshi wa Niger. Wachunguzi wa masuala ya kisiasa wanasema kuwa misimamo ya ECOWAS imeathiriwa na mashinikizo ya nchi za Magharibi, hususan Marekani na Ufaransa. Tovuti Al Jazeera imeripoti kuzuka mpasuko na mgawanyiko ndani ya jumuiya hiyo ya kiuchumi ya nchi za Magharibi mwa Afrika kuhusu kuchukuliwa hatua za kijeshi dhidi ya Niger au la. Serikali za kijeshi za nchini Mali na Burkina Faso pia zimelitaja tishio hilo la ECOWAS dhidi ya Niger kuwa ni upuuzi na kusisitiza kwamba zitakabiliana na hatua zozote za kijeshi zitakazochukuliwa dhidi ya Niger. Guinea pia imeungana na viongozi wa baraza la kijeshi la Niger lililofanya mapinduzi, huku Algeria nayo ikisema kuwa haiungi mkono matumizi ya nguvu za kijeshi nchini Niger. Wakati huo huo, utawala wa kijeshi wa Niger umefunga anga ya nchi hiyo baada ya kumalizika muda uliowekwa na ECOWAS wa kutengua mapinduzi na kuachiliwa huru Rais Bazoum. Vile vile nikwambie za ndani kabisa, wanajeshi wa Niger wameomba msaada kutoka kwa kundi la Wagner la Russia chini ya Prigozhin. Baraza la kijeshi lililoundwa na wanajeshi waliofanya mapinduzi nchini Niger limeomba msaada wa kijeshi wa kundi la Wagner lenye mfungamano na Russia ili kukabiliana na uwezekano wa uingiliaji kijeshi wa kigeni. Hayo yameripotiwa na shirika la habari la Associated Press ambalo limemnukuu Wasim Nasri, mwandishi wa habari na mtafiti wa taasisi ya magharibi ya Soufan Center, akidai kwamba wanajeshi waliofanya mapinduzi huko Niger wameomba msaada wa kijeshi wa kampuni binafsi ya ulinzi ya Wagner sambamba na kukaribia kufikia mwisho muda uliotolewa na ECOWAS wa kumwachilia huru Rais Mohamed Bazoum na kukabidhi madaraka. Wasim Nasri ameliambia shirika la habari la AP kwamba Jenerali Salifou Modi, mmoja wa viongozi wa mapinduzi ya kijeshi ya Niger, hivi karibuni alitembelea Mali na kuwasiliana na afisa wa kampuni ya Wagner. Amedai kuwa kundi la Wagner limeamua kuchunguza ombi la wanajeshi wa Niger la kulisaidia kukabiliana na uvamizi wa kigeni. Siku chache zilizopita, wakuu wa kijeshi wa Afrika Magharibi wamekubaliana na mpango wa kuingilia kijeshi Niger wakati muda uliowapa wanajeshi waliofanya mapinduzi utakapomalizika. Kamishna wa ECOWAS Abdel Fattah Musa amenukuliwa na vyombo vya habari vya kieneo na kimataifa akisema mjini Abuja, Nigeria, kwamba hatimaye mambo yote yanayohusiana na uingiliaji wa aina yoyote ile yamefanyiwa kazi, ikiwa ni pamoja na rasilimali zinazohitajika pamoja na jinsi na lini tutapeleka kikosi huko Niger. Kumbuka hivi, siku ya Jumapili, Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS iliwapa wanajeshi waliompindua Rais Mohamed Bazoum muda wa wiki moja kumrejesha madarakani Bazoum au wakubali kukabiliana na matumizi ya nguvu dhidi yao.
Wanajeshi hao walifanya mapinduzi hayo ya kijeshi tarehe 26 mwezi uliopita wa Julai. Wengi wanajiuliza, nguvu ambayo ECOWAS wanataka kuiweka Niger, kwa nini wasiiweke Nigeria kukabiliana na Boko Haram? Kwa nini wasiweke kwenye mataifa mbalimbali yanayoshindwa kukabiliana na vikundi vya kigaidi? Kwa nini pia wasisaidie mbinu hizo kwa upande wa nchi za SADC na nchi nyinginezo kukabiliana na Al-Shabaab linaloisumbua Kenya? Kwa nini wasitoe mbinu kukabiliana na vikundi vya kigaidi zaidi ya 100 pale nchini DRC Congo? Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wacha nikujuze mipango ambayo inaendelea ya kuweka amani kati ya Ukraine na Urusi. Siku ya Jumapili, Saudi Arabia iliitisha mkutano mjini Jeddah ambao umehudhuriwa na maafisa waandamizi kutoka nchi zipatazo 40 pasi na kuishirikisha Russia, lengo likiwa ni kupendekeza kanuni kuu za kuhitimisha vita kati ya nchi hiyo na Ukraine. Mkutano huo ambao ulianza Jumamosi ulihudhuriwa pia na nchi zinazoendelea ambazo zimeathiriwa mno na kupanda kwa bei za vyakula kulikosababishwa na vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine alikaribisha kuitishwa mkutano huo akisema hili ni jambo muhimu sana kwa sababu katika masuala kama usalama wa chakula, hatima mamilioni ya watu barani Afrika, Asia na sehemu nyingine za dunia inategemea moja kwa moja jinsi ulimwengu unavyopiga hatua katika kutekeleza kanuni ya amani. Zelensky amesema anatumai mpango huo utapelekea kufanyika mkutano wa kilele wa amani wa viongozi wa dunia katika msimu huu wa mapukutiko ili kuidhinisha kanuni ambazo anaamini itapasa ziendane na mpango wa suluhu wa vifungu 10 uliopendekezwa na Kiev. Mpango wa suluhu uliopendekezwa na Ukraine unajumuisha kuheshimiwa umoja na eneo lote la ardhi yake na kuondolewa wanajeshi wa Russia katika maeneo ambayo Moscow inasema imeyaunganisha kuwa sehemu ya ardhi yake. Mkutano wa Jeddah haujashirikisha Russia ambayo imekataa mpango wa suluhu na amani uliopendekezwa na Ukraine. Kremlin imesema inafuatilia kwa karibu mkutano huo. Na msemaji Kremlin Dmitry Peskov alisema mapema wiki hii kwamba Russia itahitaji kuelewa ni malengo gani yamewekwa na nini kitajadiliwa katika mkutano huo. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kuhusu uwezekano wa kutokea vita vya nyuklia duniani. Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa ameonya kuhusu uwezekano wa kutokea vita vya nyuklia duniani. Antonio Guterres amesema katika ujumbe wake kwamba wakati huu ambapo baadhi ya nchi zinatishia kutumia silaha za nyuklia, kivuli cha vita vya nyuklia kinaonekana tena kwenye sayari ya dunia. Katika ujumbe huo, Antonio Guterres ametoa wito wa kutupiliwa mbali kabisa silaha za nyuklia, akisisitiza kuwa suala la kuharibu silaha za nyuklia bado ni kipaumbele cha juu cha sera ya upokonyaji silaha ya Umoja wa Mataifa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ameendelea kwa kusisitiza kwamba njia pekee ya kuondoa hatari ya nyuklia ni kuharibiwa silaha za nyuklia na kusema hatutatulia hadi kivuli cha nyuklia kitakapoondolewa kikamilifu. Wanajeshi wa Marekani walifanya shambulio la kwanza la bomu la atomic katika historia ya mwanadamu kwa kushambulia miji ya Hiroshima na Nagasaki huko Japan mwishoni mwa vita vya pili vya dunia. Mashambulizi haya na silaha za nyuklia ya Marekani dhidi ya watu wa Japan ndio mfano pekee wa matumizi ya silaha za nyuklia katika mzozo wa kijeshi kwenye historia ya mwanadamu. Takwimu zinaonyesha kuwa shambulizi la bomu la nyuklia huko Hiroshima pekee lilisababisha vifo vya kati ya watu 70,000 na 100,000 kwa siku moja tu mwishoni mwa mwaka 1945. Idadi ya wahanga waliouawa katika hujuma hiyo ya mabomu ya nyuklia iliongezeka hadi watu 140,000 kutokana na wale waliofia hospitalini kwa majeraha na mionzi ya nyuklia. Idadi ya wahanga wa uhalifu huo mkubwa huongezeka kila mwaka kutokana na athari mbaya zilizosababishwa na silaha hizo kwenye mazingira na ardhi ya Hiroshima na Nagasaki. Na ripoti zinaonyesha kuwa hadi sasa Wajapani wasiopungua 350,000 wameaga dunia kutokana na hujuma hiyo ya Marekani. Iran yasema chokochoko za NATO ni miongoni mwa sababu kuu za vita vya Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Hossein Amir Abdollahian amegusia juhudi za Teherani kuelekea suluhisho la kisiasa la mgogoro wa Ukraine na kusisitiza kuwa muungano wa kijeshi wa NATO unaoongozwa na Marekani na chokochoko ilizofanya ni miongoni mwa sababu zilizopelekea kuzuka mgogoro huo. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari katika mji mkuu wa Japani, Tokyo, Amir Abdollahian amesema tunaichukulia NATO na uchochezi wake kuwa ni kati ya sababu kuu za vita na mgogoro uliopo. Tunaendeleza juhudi zetu za kusitisha vita na kuzifanya pande zingine zizingatie suluhisho la kisiasa. Waziri wa mambo ya nje wa Iran amesisitiza pia kuwa Jamhuri ya Kiislamu siku zote imeshikamana na misimamo yake yenye misingi mikuu inayosisitiza kuwa vita si suluhisho la mgogoro. Amefafanua kuwa tangu vilipoanza vita, Iran imekuwa ikifuatilia ajenda ya kukomesha vita hivyo Na kuzihimiza pande husika zirudi kwenye meza ya mazungumzo na kutafuta suluhisho la kisiasa sambamba na kuchukua hatua za dhati kupitia utaratibu huo. Katika mkutano huo na waandishi wa habari, mwanadiplomasia huyo mkuu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amekanusha kwa mara nyingine tena na kusisitiza kuwa ni makosa na si sahihi hata kidogo shutuma zinazotolewa za kutumika ndege zisizo za rubani za Iran katika vita vya Ukraine. Amesema ushirikiano wa kiulinzi wa Iran na Russia haujawahi kuhusisha matumizi ya ndege zisizo na rubani au silaha za Iran katika vita vya Ukraine, kwani Russia yenyewe ni mojawapo ya waundaji na wauzaji wakubwa wa silaha duniani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba vikosi vya Urusi vimesonga mbele kiasi ya kilomita 3 kwenye uwanja wa vita kaskazini mashariki mwa Ukraine katika wakati vinajaribu kurejesha udhibiti wa maeneo walioyapoteza mwanzoni kabisa mwa uvamizi wake. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema katika muda wa siku 3 zilizopita vikosi vyake vimeingia umbali wa kilomita 3 upande wa adui katika mji wa Kupiansk ulio kitovu cha mapigano katika wiki za karibuni. Mji huo na maeneo yanayouzunguka mkoa wa Kharkiv vilikombolewa na vikosi vya Ukraine mnamo Septemba mwaka jana, lakini tangu wakati huo Moscow imekuwa ikijaribu kuukamata tena. Hayo yanajiri wakati pande hizo mbili zimeshambuliana kwa makombora na ndege zisizo na rubani mwishoni mwa juma. Urusi imeulenga mji mkuu wa Kiev usiku wa kuamkia Jumatatu, huku Ukraine imeilenga miundombinu kwenye maeneo yaliyonyakuliwa na Moscow. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.